Leo juma ngapi kwani leo?
Naona treni ya mwendokasi ishakamilika. Kigoma hadi hapa dakika ngapi?
Leo juma ngapi kwani?
Unajitoa ufahamu.
Kwani mimi nilikwambia uje Jumatatu. Ni wauza vyombo si mpoje. Umeona? Ni wauza vyombo kuna kitu mnakosea. Unapomkopesha mtu vyombo unamwambia kwa mimi nimekuambia hivi, njoo Jumatatu. Nikisema Jumatatu na maana yangu, na maana kuna kamera kangu nafanya nakategemea sehemu. Sasa Jumatatu hajaja, leo Juma ngapi? Unakuja leo Alhamisi.
Alhamisi.
Kweli?
Jumatatu, Jumanne, Jumatatu, Alhamisi.
Wewe bwana nayo kujitia kimbelembele umekopa, weka kopa mama. Wewe si unakaa tu hapo unakula tu hapo. Sasa sikiza nikwambie.
Wewe sikia, mimi leo Alhamisi kiukweli sina hela. Fanya hivi, kuwa na subira, nivumilie. Sawa? Nivumilie, kesho kutwa mimi nina kahela kangu ka mchezo. Upo shoga yangu?
Wewe
Shoga yangu. Upo nani? Poti Mugabo, sijui Chambo, sijui Kigoi. Kwa hiyo vumilia. Nikipokea hela ya mchezo nitakupa.
bwana, mimi kama kuvumilia nimekuvumilia sana. Umeona? Deni langu lina muda mrefu sana. Yaani wewe katika 40,000 umelipa elfu ngapi? 8,000, imebaki 32,000.
Ah ah.
Ah ah, twende taratibu.
Hem tuone. Kwani hapo nani mahesabu yanasemaje?
Pepeta. Pia. Umekopa hapa vyombo vya shilingi 40,000 ukalipa 8,000.
Ah ah. Kigoyo umeongeza.
Sasa nimeongezaje wakati ushahidi huu hapa?
Kumbe nyie wakopesha vyombo ndo mlivyo. Umeamua kuniongezea, unajizima data. Ukiniona na huu mwili wangu mtoto ninavyong'aa, unahisi kama nina mihela vile, si ndio? Humo ndani mimi na nani? Na benki, na ATM. Eh? Sikiliza, tumalizane kwa staili moja. Vumilia nikulipe hivi.
Yaani kama kuvumilia miezi 6 imepita. Kila siku hapa nikija unapita huku, unatokea huku, unapita huku, unatokea huku.
Basi ni hivi, naanza kupunguza bei.
Sasa
Hiyo hela nyingine nitalipa kesho kutwa nichukue hela yangu ya mchezo.
2,000 kwenye 32,000 unalipa hiyo 2,000. Sasa miezi 6 unalipa hiyo 2,000. Hiyo baki 30,000 utanilipa miaka miwili au miaka mitatu kabisa.
Wewe unakataa pesa.
Ah, wewe.
Unakataa pesa.
Ah, sio kama nakataa pesa ni.
Sheria ya serikali tunaijua. Wewe nani?
Ah, wewe mwenyewe kama ungekuwa unajua sheria usingekopa bwana.
Wewe nani? Hii pesa unaitengeneza wewe. Sasa nakwambia hela unachukua uchukue.
Ah, mimi sitaki, nataka hela yangu bwana. Hela yote hiyo utalipaje iko na nili?
Ah, njoo banka. Sasa nakwambia hii pesa nikipataga nitakupa. Kwa sababu mimi naye hamna sehemu tulianzisha.
Wewe ushahidi kabisa huu hapa.
Wauza vyombo kuna kitu mnakosea. Mnafanya biashara nzuri, mnajituma, mnazunguka huku na huku, mnatukopesha, mnatustiri. Lakini makubaliano mimi na tuliandikishana wapi? Tuliandikishana mkataba. Hapo si umeandika tu kwamba Mama Lankani amekopa mabeseni si matatu mangapi mangapi, una saini yangu hapo.
Wewe bwana, mimi naacha kimbelembele bwana.
Upo? Una kitambulisho changu cha taifa?
Hakipo.
Eh? Sasa nakwambia hivi, sikulipi.
Eh?
Eh?
Hatukupi.
Tuondoke.
Ah!
Sikulipi na huwezi kunifanya chochote.
Wewe siwezi kufanya chochote mimi.
Utanifanyaje? Utanifanyaje? Hebu achana naye na wewe. Utanifanyaje? Niguze uone, naenda kwa mjumbe.
Ah, kwani nishakugusa sasa bwana fasi.
Ule wewe unajua sheria. Wewe.
Hiyo hela mimi nakwambia mtalipa hiyo hela.
Hatulipi.
Mtalipa. Mimi nakwambia mimi nitakuja nitachukua vitu vyote vya ndani huko.
Hatukulipi.
Wewe mtoka na tulipe hapo umekaa tu ndani unakula tu.
Mwache, mwache, mwache.
Ni macho kaa tu.
Oh, Kigoe ni hivi, wewe ndio wa kuamua. Uje kesho kutwa shoga yangu, nikupe nikipata hela zangu kwa mchezo au uvumilie nikupe bukubuku mpaka nakumaliza.
Yaani mtaona yani. Mimi leo nasafiri naenda Kigoma yani mimi ninavyojua mimi yani si ninapojua kwa ndugu hivyo. Mimi hela mtalipa tu mtalipa. Ila kibaba chenyewe kinavutia kweli. Yaani mimi nakuja kupanga hapa, mimi nayapanga hapa, nayapanga mpaka yangu mimi napigia yangu. Na mtalipa, mimi nasafiri leo naenda Kigoma kwa ungo. Hiyo hela mtatoa tu. Mimi hamwezi mkanidhulumu. Mimi nimetoka na uongo.
Kwa hiyo kwa ukikata simu yangu hapa nimekaa fresh, si ndio?
Sasa baby, mimi naanzaje kukatia simu wewe? Eh?
Usijibu kama hivyo basi, sawa? Kwa sababu wewe unajua kabisa kwamba kuna kitu mwenyewe niahidi. Na mimi nimekwambia hivi, nina 20,000 tu. Na wewe ndio kutegemea katika hili swala.
Swala lako mimi nishakwambia nitalirekebisha. Umeona? Unanielewa? Yaani naona kama unielewi hivi.
Ah, shosti. Ah. Nipo na huyu bwe.
Nini?
We naanzaje kukosa kwa mfano? Yaani naanzaje? Nakuja shoga yangu. Sikia nikwambie. Tauni hapa. Zungumza na watu kama sisi. Na ukiongea na mtu kama mimi unatakiwa utumie akili sana. Nidhamu ya kutosha iwepo. Hapo una shilingi ngapi? Umesema una 20,000. Nirejee hiyo 20,000. Mimi nitakutia 80, utakuwa na mia utaishi nayo. Leta basi hiyo mwanangu. Usiame basi. Usiwe na magumu sana. Hapa naenda kuweka kitu cha 800 pasta tu utaona muamala. Namba yako si ile ile ya 22 mwisho. Pumbavu. Yaani nimemjaza eti na yeye amejaa. Eti 20,000 nikuongezee 800, mjinga nini? Mimi mwenyewe hapa nilipo maisha yangu magumu yangakulila. Wigi mpaka linabaki nani? Linabaki kipara. Anafikiri mimi napenda. Nadunduliza. Anata haya. Hii ndo kwanza. Naenda kuongezea mwenzangu nije nipate wigi jipya. Mtaani watanitambua. Ya basi tu. Mbavu ni.
Habari yako mwanangu?
Salama baba, heshima yako.
Kwema? Kwema baba. Habari za kwenu?
Salama, si uko nyumbani?
Ah, sisi tunaendelea vizuri.
Ni kweli? Vipi? Ulikuwa unakuja nyumbani?
Ah, hapana. Vipi? Mbona naona kama huko sawa?
Kwa kweli mzee wangu. Kweli. Kuna vitu haviko sawa kabisa. Nilikuwa nakuomba nyumbani kama kuja.
Hapana, mimi sikuwa na ratiba ya kupita kwako. Kabisa, kuna sehemu nilikuwa naenda, lakini kwa sababu umeniomba, tunaweza kwenda.
Inshallah.
Twende.
Asante sana.
Wewe ungeniacha ningemzibua yule. Ningemkumuta yule. Hanijui, ajui wazimu wangu, ajui kama nimeshawahi kutoroka Mirembe, ajui historia yangu mimi tangu nikiwa mdogo. Eh? Yule yani wakati mwingine unajua kuna mtu waga anajipendekeza pendekeza kwa watu wenye shughuli zao. Yeye anamjua yule mama shughuli. Eh? Eti nafika pale na naomba zangu wimbo naenda kutunza, yeye anakuja kunikanyaga yeye kama nani?
Ila wewe naye shoga yangu Pepeta umezidi. Una kiranga sana, ungepigwa pale mimi hata nisingekusaidia. Ha! Maana shughuli umeikalia juu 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 kitu gani? Ha.
Shoga, unajizima data eh? Uliosuka rangi ya mbwa unajitoa fahamu. Hivi umesahau kazi ya chawa eh? Sio tunakumbushana kila mara, si ndio? Kazi ya chawa kazi yake ni na sio unapata wapi jeuri ya kunipandishia kibesi wewe? Eh?
Nisamehe, naomba unisamehe.
Ile shughuli bila mimi wewe ungefika pale.
Nisamehe.
Huyo mama shughuli wewe alikuwa anakujua.
Nisamehe da Pepeta. Nisamehe.
Mjini wewe ulikuwa unajua hata kuvaa wewe kupaka wanja ulikuwa unajua. Nimekufundisha kucheza singeli, nimekufundisha kucheza taarabu, kwenda kujisha kwenda marusha roho, naona sasa hivi unataka kunipanda kichwa. Mimi ndo kila kitu kwako. Sasa tabia kuwa nikienda kugombana na watu, wewe unajifanya uko upande wao, sitaki, mnafiki mkubwa. Na wewe ndo utakuwa unasababisha ule ugomvi. Sasa siku nyingine ole wako. Ole wako. Nagombana na watu unajifanya kihelehele, unawajua wewe wale. Wewe ungewajua wale bila mimi. Mkubwa ondoka tu, nyanyuka tuondoke. Babu.